Yes, bana ni aje, ni vipi mzuka kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe kisha turn on notification, itaweza kuwezesha kupata stories zote za burudani kila siku, au sio bana? Call me BM36 Young Baddest, ndio leo nao story ya kwake Harmonize pamoja na Posh Queen. Guys, hapo tutakuwa tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Posh Queen wameachana, na story sasa hivi ni kubwa mjini kwamba aliyemwacha mwenzake ni Posh Queen, na sababu ambayo ilipelekea wao kuweza kuachana ni kwamba Posh Queen alimwambia Harmonize kwamba alimuona kwanza Harmonize mara nyingi akiwa akitoka akienda mambele, nazungumzia nchi za nje, mara nyingi alikuwa akiwasiliana sana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, kizungumzia ex wake wa zamani ambaye ni Kajala, si ndio? Sasa alikuwa anampigia video call na kila akienda nchi za nje basi alikuwa anamletea Kajala zawadi, jambo ambalo Posh Queen alikuja kuligundua. So Posh Queen akaona ili aweze kumsamehe Harmonize, akamwambia kwamba naomba ununulie Range Rover new model 2024, yale ambalo lina thamani kubwa sana. Guys, tunafahamu kwamba Range Rover ina thamani kama shilingi milioni 400. Na kumbuka hiyo milioni 400 na kupanda. Na kumbuka hiyo Range Rover sio kwamba ni eti ya new model 2024. 2024 new model Range Rover imepanda bei. Imepanda bei kubwa sana. So Harmonize alishindwa kutimiza hilo, akaamua kumnunulia Kajala gari aina ya Noah. Sasa Posh Queen, namzungumzia Posh Queen by the way, namzungumzia Posh Queen, akaamua kwamba hiyo Noah ambayo imepewa na Harmonize aweze kumpa mama yake. So Posh Queen akampa Noah mama yake. So akamwambia Harmonize kwamba umeshindwa kutimiza vigezo vyangu ambavyo nilikuwa navitaka. So kumbe Posh Queen yeye alikuwa na chimbo lake jingine huko Uarabuni. So baada ya Harmonize kuachana na Posh Queen, yani Posh Queen kumwacha Harmonize, kumbe Posh Queen kuna mtu ambaye alimwahidi kwamba bana, mimi nitakununulia hiyo Range Rover new model 2024, usiwe na shaka yoyote. So Posh Queen ndo akaondoka, na tumeshuhudia video nyingi sana za Posh Queen zikimuonyesha kwamba Posh Queen akiwa huko Uarabuni, tena akiwa na huyo mtu wake ambaye ameweza kumnunulia Range Rover 2024. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia akipiga picha nyingi sana zikimuonyesha akiwa na mtu pembeni akimtambulisha mpenzi wake. Sasa huyo mtu ambaye Posh Queen sasa hivi anadate naye ni mfanyabiashara mkubwa tu wa ukoo Uarabuni. So Posh Queen kashapata chimbo jingine, and sasa hivi Harmonize yuko zake single, kila siku I'm single again, kila siku ni hivi, mara mazoea. Isiwe kesi kwa sababu Harmonize anapitia mengi sana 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 sana. So that's the story kutoka kwake Harmonize. Call me BM36 and Baddest. Don't forget for follow me on TikTok at BM36 Young Baddest and Instagram at it's BM36 Awa.